Imagine mume akuambie nilimkopa fulani pesa mwaka jana, uzue baa leo mpaka kijiji kitikisike. Do you think mumeo kesho atarudi kukuhadisia mambo yake? Welcome to my channel. Mimi ni Binti Juma, natumai kuwa amjambo wapenzi watazamaji wa chaneli hii. Kwanza kabisa ni kukaribisheni kaka zangu, dada zangu mlioichagua chaneli yetu na kujisubscribe. Leo tutazungumzia kipi kinachofanya baada ya ndoa wanandoa huwa hawaambizani baadhi ya vitu vyao. Unamkuta mume ana mtu anaomzungumzia habari zake, sekreti zake na si mkewe, au unamkuta mke ana mtu ambaye anamzungumzia habari zake, sekreti zake na si mumewe. Wakati wa uchumba mambo hayakuwa hivyo, watu walikuwa wanaambizana everything. Wakati ndoa ilikuwa changa tamu, watu walikuwa wanaambizana kila kitu. Kulipitikana nini? Hayo mawasiliano yakabadilika. Reaction. Reaction. Unapopata habari za kufurahisha, unafurahi, unacheka, furaha, kila mtu anaona fulani ana furaha, amefurahi. Ukapata habari za kukushtua, ukaonekana kweli umeshtuka, za kukusikitisha, ukaonekana kweli una masikitiko. Reaction. Mume anapokuzungumzia mambo yake, wewe mwanamke, chunga sana reaction yako. Hivyo utakavyo react unapozungumziwa hizo habari, utamfanya mume aendelee kukuhabarisha, au unaweza ukamfanya mume habari zikaishia hapo, ikawa ndo mwisho. Utakavyo react. Can you imagine? Mume akuambie nilimkopa fulani pesa mwaka jana, uzue baa leo mpaka kijiji kitikisike. Do you think mumeo kesho atarudi kukuhadisia mambo yake? No. Hekima na busara. Unapopewa habari na mumeo, tumia hekima na busara. Mke wangu mimi, kuna mfanyakazi kazini ananisumbua sana. Ananidembulia dembulia macho, ananitazama tazama na nini. Hiyo information kwa mke mwelewaji inaufanya moyo unadunda mara mbili. Mume. Mama, hekima na busara hapo vifanye kazi. Hekima na busara viingie uwanjani mama. Ukichukua haya maneno ukawa mume akichelewa, utakosa kuchelewa vipi? Na watu wanakurembulia macho huko kazini. Ukiyafanya hayo mume alokuzungumzia, bakora ya kumchapia au wimbo wa kumsimanga nao, unamfanya mume asiwe wa kukuzungumzia baadhi ya vitu, na unajikuta unavikosa vingi mno. Mume anapokuzungumzia habari yoyote ile iwayo, na uzito wake na uchungu wake, reaction yako my dear. Ukizua baa, ukitia zogo, ukizua shari, ukipiga kelele, ukilia, au ukiageuza hayo mazungumzo yako fimbo ya kumchapia, unafunga mlango, huyu atakuwa hakuzungumzii tena, mambo mengi yanakupita, anamzungumzia mtu mwingine baki. Ufanye nini? Unamwita hekima na busara fasta fasta. Unavaa kijimaske fulani, kweli mume wangu, Lazima kutamani tamani mume wangu, mashallah, wewe ni handsome. Roho inauma, why not? Nyanyuka, labda kama unajisikia hutaki kuendelea kusikia hizo habari, lakini usizizungushe akilini mwako zikakukosesha amani. Tena usizigeuze wimbo, zieke mahali uzifanyie kazi. Yule aliyokuwa anamkodolea macho mume wangu kazini aliendelea au aliishia pale? Unafuatilia ishu kwa mbali. Hekima na busara vitamfanya mumeo awe ni mwepesi wa kukuzungumzia baadhi ya vitu vyake, anakuzungumzia. Waume hivyo hivyo, mke anakuzungumzia baadhi ya vitu vyake, anasubiria reaction yako. Kiwa mkali, hasira zikikuchukua zikaleta ugomvi humo ndani, jua kama unafunga mlango wa yeye kukuzungumzia baadhi ya vitu vyake. Hakuzungumzia, namzungumzia mtu baki. Kuna mwanamke aliwahi kumzungumzia mumewe kama mmoja miongoni mwa marafiki zake anamtongoza. Mume alikinga kifua kwa rafiki yake kama yeye mke wake ndo anamchekea chekea rafiki yake, that's why rafiki yake anamtongoza. Hivi mwanamke kama vile huyu kesho atarudi kumwambia mumewe chochote kile kitakachomtokea, kuna mtu anamsumbua, anamtongoza. Maana dawa ya mwanamume ni mwanamume mwenzie. Mie kuna wakati mtu akinitongoza mimi namwambia next time ukining'ang'ania utadiscuss na mwanaume mwenzio, na harudi kunitafuta, kwa sababu unamuonesha kama wewe ni mwanamke lakini kuna mwanamume ndani ya maisha yako. Sasa kama tunataka waume zetu wawe wanatuzungumzia baadhi ya vitu vyao, inabidi tutumie hekima na busara tunapopokea baadhi ya information. Hivyo tutazidi kupata habari, lakini ikiwa tutakuwa na hasira, ugomvi uzuke, kelele zizuke, tunafunga milango ya hizo habari kutufikia. Na kama kawaida, kila mwanadamu kuna wakati anatamani azungumze na mtu, anatamani azungumze baadhi ya vitu. Ukimfungia mlango mumeo kukuzungumzia vitu vyake, atatafuta mahali atakuwa anaenda kuzidiskasi habari zake, na hicho kitu si kitu kizuri. Natumai kuwa sikuwaboeni wapenzi. Kesho au kesho kutwa nikijaliwa tena kwa mada nyingine tena. Mambo kama vile hayo inabidi tujitahidini. Nyumba yangu, gari langu, vitu vyangu, kochi langu, TV yangu. Mwanamke anakaa chini anatazama, kila nikimsikia mume wangu akizungumzia TV, TV yangu, lakini kweli kanunua yeye. Kochi, kochi langu, lakini kweli kanunua yeye. Nyumba, nyumba yangu, kweli kajenga yeye. Kumbe humu ndani sina langu. Anafanyaje huyu mwanamke? Anatafuta mbinu ili na yeye amiliki chake.